You see, ladies and gentlemen, one problem ile tuko nayo Kenya is overrating nonsense. Yaani Kenya kama kuna nchi ile ina overrating nonsense, yani mtu yote anaweza kuja kwa internet na kitu ya ufala. Wakenya watakimbilia washangilie hiyo. But people who are doing nice things, content mzuri, mziki ile ina akili, Kenyans don't want anything to do with such people. Kama sahii ukiulizwa vitu zina trend Kenya, utasema ni ule hao watu wana people trying to be people. Like hiyo imekuwa career hadi watu wa media sasa wanawapigia, "Hey bro, unaweza kuja hii station." Yani hiyo Kenya, yani kwa vitu za ufedule. We are leading in that. Ukienda mali kama kwa majirani wetu kama Tanzania. Tanzania kama ukiona mtu media inamsukuma na mtu amefika kwa media, that person is doing something right. Tanzania huwezi fika kwa media na ufike huko mbele kama wewe ni mtu tu wa kifedule fedule ati unafanya vitu za ufala. In Tanzania and in other countries zile entertainment imeendelea, those people do not entertain nonsense. But in Kenya it's a different story. Yaani Kenya na nonsense ni hivi, Kenya na ushebedu ni hivi, Kenya na vitu hazi make sense ni hivi. Yaani sasa hata ukatokea useme wewe ati ukinyamba inalia kama pistol, mimi nakwambia utapigiwa hadi na governor. Yaani people are out to just chase clout. Na mimi nashangaa hizi Pulse Awards ama inakuanga awards gani? Mbona msieke Clout Chaser of the Year, Clout Chaser of the Month, Best Clout Chaser? Yani wekeni certain things because we love clout so much and things that don't make sense. Yani ikifika tu vitu hazi make sense na clout tuko hapo. And the media will push it. Yani ma vlogs, ma blogger, ma sijui nini. Yani hiyo mtasukuma kama nonsense. Lakini mkipata tu mtu msanii ama mtu anafanya very good content ama someone who sings very well, ule haimbi tu vitu za ujinga, you guys will not push that agenda. Mtatafuta tu mtu anaimba vitu zingine za kifedule, mpush hiyo agenda. For example, nikisema mtu kama Ngesh, Ngesh hadi mimi nikamwambia Ngesh, fanya hivi, ukienda huko omba kazi, ukikutana na Karen omba kazi. Kaambia Ngesh, kuimba hauwezi, like ukiimba uko off, yani wewe hauna talent, hakuna pali unaweza enda kwa hii dunia. Unaweza enda mbali but you can go far without singing. Nikaambia Ngesh na nikambembeleza na nikakuwa hadi yani vile Ngesh alikuwa anatoka every day, nilikuanga hapo kwa Ngesh. Ngesh fanya hivi. Oh. Ngesh akakutana na Karen. Kaambia Ngesh, omba hata kazi utafute kwa kaunti, kwa unafagia tao. Ukiimba hizo ngoma zako za kifedule. Ngesh akakataa. Yeah. Mimi nikafanya nini? Nikaacha. Nikarudi kwa social handle zangu nikaongea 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 nikaongea. Siku nyingine nikaona Ngesh ameandika, nasikia kuna jamaa fulani anaitwa Sabato amesema sina talent. Wakenya niko na talent ama sina talent? Wakenya, uko na talent. Ngesh wewe ni mnoma. Hivyo ndo mlikuwa mnadanganya Ngesh. Mkapsych up Ngesh, mkapsych up Ngesh. Sasa Ngesh sahi hako wapi? Mwingine ule mnapenda kumgasi sana ni Priscilla Wai, si mnapenda. Huyo career yake ilikuwa fupi sana. Priscilla ungebaki tu huko uze mat. Because Priscilla mlimdanganya hii, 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 Priscilla. Yeah, people. Marketing ni muhimu. Yaani Priscilla aliitwa hadi kwa duka ya simu. Priscilla alikuwa na market hadi vitu. Anaitwa Priscilla kuja upige hapa fiu fiu. Watu wako na njaa hii kitu. Yaani watu walikuwa wanaita Priscilla kuja piga fiu fiu kwa duka ya simu. Priscilla tu ndo ana market hiyo kitu. Na mimi nikajua Priscilla, nikamwambia Priscilla, ulikuwa na duka mzuri ya mabati ya kuuza carpet. Usitoke hapo Kenyatta Uni, usijue alikuwanga university gani. Kaambia Priscilla baki hapo. Priscilla sasa ati ameacha hadi kazi, anataka kuconcentrate na talent. Unajua hata kuna ile American Idol. American Idol ukifika huko mnaonaga mtu anafika hapo anauza what's your talent? Watu yani wako na talent za ukweli. Sasa hebu imagine Priscilla ameenda mahali kama hapo. What is your talent? I can whistle. I can whistle. Mm. You are talentless. You are talentless. Na hiyo ndo kitu tuko nayo, hiyo ndo shida tuko nayo Kenya. We like promoting shenanigans. Eh? People wale watu tunawapatia platform waongee, they talk shenanigans. Like we love shenanigans so much. Yani hata mi nashangaa. Sometimes nashangaa niko kwa nchi gani ama nimelala, mniamshe, where am I? Eh? Because Kenya na shenanigans hivi. Mimi nastuka hadi governor ati aliita Priscilla Waimani ya whistle huko. Kuna watu wanacheza ball, kuna watu wanacheza bake, kuna watu yani wako na talent zingine, yani ukiangalia hivi ni talent out of this world, lakini governor hawezi waita hao. Governor alienda akaita Priscilla Imani aende apigie watu huko kelele kwa Kwa hiyo nini county government hizo maofisi. Yet Priscilla Waimani tunajua hana talent. Talent hivi hana. Yaani Kenya tuko forefront ya kusupport vitu za shenanigans na kuoverrate people who we should not overrate. So mimi hata kwa kuja hivyo point yangu ni hoodass, yani matako ya mtaa. Hoodass anasema ajui Masauti. Unajua Masauti has done so much for Kenyan music. Yeah, more than Hoodass amefanya kwa maisha yake because Hoodass tunajua ni kasichana ka Colgate. Mnajua kuna nchi zingine Hoodass akienda wanamdharau au mavijana because washaswaga. Unajua washaswaga wanasema ah, ile nilishapiga ile enda huko isha nishapiga hiyo. So Hoodass, you have no right kuongea pale Masauti anaongea. Masauti tunaweza, hebu niambieni sahii tumeambiwa tutume watu wa Kenya huko wakatu represent mali, tunaweza tuma Masauti aende akatu represent. Masauti ako na talent ya kuimba, anaweza tu represent. Sasa imagine tumetuma Hoodass. Hoodass amefika hapo. Hi, what is your name? Ah, my name is Hoodass. What do you do? Naweza patiana kinembe, naweza patiana kinembe kama nimeinua mguu hivi, kama nimerarisha hivi na kama nimelala hivi missionary. Like hiyo ndo talent ya Hoodass. Hoodass, mi nashanganga hata kama we ni mwanaume na unafollow Hoodass, my friend, your brain is not brainy. Because what can you learn from that woman? Eh, uko na guts, huyu mwanamke ako na guts ya kusema who is Masauti. Masauti we know, but who are you? In fact, watu wale usikia Hoodass hawanaga akili. Hoodass ni msichana wa huka Colgate. Hata yeye husema oh, uza kinembe. Si anasemanga huku kwa social media? Adanganyagi, si anasemaga uza kinembe. Eh, uza anasemaga hizo vitu ama mimi nadanganya? Si anasemaga uza kinembe make it. Hoodass anasemaga nini ya sense? Hoodass anasemaga nini ya kusaidia nchi yetu? Na ndio mimi nilifurahi. Kuna siku ingine Akothee na alikatazwa kwenda shule ingine ya girls kuongea because I'm a principal na head teachers na hao mawalimu, I salute you because Akothee angekuja hiyo shule kuambia nini hao wasichana wadogo. Tunaonaga huku tabia yake kwa social media ni ya ufedule. So Akothee anaenda hiyo shule, anaenda kuambia watoto wasichana wadogo, what are you going to tell them? Because your character ni mbaya, vitu unaongea kwa social media ni mbaya, vitu unavaa kwa social media ni mbaya. Hmm. Hoodass kila saa anaonyeshaga tu uchi yake. Sasa mimi nashangaa, poleni, nashangaa, I am wondering here. Mbona media inapenda tu kuexaggerate na vitu tu za ufidule? Hmm. Na kuoverrate mtu kama Hoodass. Hoodass ni nani? Masauti tunamjua na tunamtambua hata kama mziki yake imeenda chini. We respect Masauti. Masauti has done a lot. Ni jaba ndio imefanya sahii mziki yake imeenda chini. But wewe Hoodass, what have you done? You can come and talk about Masauti hivi. Yaani Hoodass kwanza unajiona wewe ni nani? We don't know you, wewe ni msichana wa uka. Ati you know me, I don't know Kenya celebs. Who is it? Wewe ni nani? Wewe tumekuona unauza ikusu, unauza ikusu hadi ukafika hapo pali uko. You want to talk hapa. Wewe unajua Hoodass anabamba mafala. Unajua mtu kama Selassie akimwona hapa nimeshangaa. Hii ni kali. Unajua Salasya ni wakukuja. Sasa Salasya akiona Hoodass pale ndo huyu anatetemeka. Lakini wewe Hoodass, ni nini unaweza tuambia maana hapa kwa ground? Who are you? Hmm? Sahi hata tunasema we want to take women wale watu represent Kenya. Hatuwezi kukupeleka. In fact tutakuficha. Nyinyi mnajua kuna wasichana wangapi wako huku nje wanafanya vitu za maana kushinda Hoodass, wako na maorganizations kubwa kubwa, wanasaidia mayatima, wanafanya vitu za maana, like wako na mafoundation, yani they are doing big things. Ladies outside here are doing big things more than Hoodass. Lakini nyinyi mmekwama hapa kwa Hoodass, mmekwama hapa, eh? Yani mmekwama kwa kasichana kahuka ndo mnamwangalia, na utapata kuna mwanaume yako tu hapo anangoja Hoodass apost. Hey, like, oh, you're looking gorgeous, wanacheka hapo kwa comment. Una learn nini from Hoodass we mwanaume? Mi nikuulize tu, kama we ni mwanaume uko na maboringo, what are you learning from that witch? Because only witch. Na nchi zingine nawaambia Hoodass akiendanga hivi anafukuzwaga kama chokora. Because wanajua wewe ni wa kuuza, there's nothing you can tell us, there's nothing you cannot add value. Ni nini hata Hoodass ana add value kwa hii maisha yetu kama Wakenya? Kila unapata hapo watu wakividule, Hoodass amesema, wewe do not talk about Masauti anywhere. Do not mention Masauti's name kwa mdomo yako, remove it. Kama Wakenya tunafaa kukuslap vile Will Smith alislap Chris Rock. Remove Masauti's name out of your Mouth. Hmm? You don't have the right to talk about Masauti in any way. You don't have Hoodass. Hoodass, you don't have the right to talk about Masauti. Masauti tunamheshimu, ni mwanamuziki na ako na sauti. Wewe ni kinembe, ni haga tu. Hmm. Ni haga na kustua mafala. Salasya ndo nyama. Na mdomo yake bakuli. Salasya ndo anakustukia. Sisi tunakujua. Wewe ni mwere, tumekuona hapa Hoodass. Hii town. Salasya ni wakukuja, tumemuona hapa. So mimi nataka kuambia wanaume, wewe na akili yako timamu unafuata Hoodass nini? What are you learning from that lady? Hata wasichana wengine pia mnaga heshima. Ni nini mna get to learn from Hoodass? Ni unajua kuna wasichana tu hawana akili. What are you learning from Hoodass? Because mnaonaga zile vitu anasema na vitu anaportray. Hoodass ni msichana anaweza hata haribu wasichana wengine wadogo. Na hiyo unapata tu wasichana tuko hapo. Eh, looking gorgeous, looking gorgeous where? Looking gorgeous angoa. What are you learning from Hoodass? That is my question. What are you learning from Hoodass? Eh? Kasichana kakifedule. Ati ameongea sasa watu eh, eh, eh. Wewe Masauti tunamjua na tunamheshimu. Wewe hatukujui na we don't respect you. You don't add value kwa maisha ya Wakenya. Wewe hatuwezi hata kukupeleka mahali uongeleshe watoto wadogo. Uko na tabia za kifedule. Mwanamke shebedu wewe.